Bwana Yesu apewe sifa mtazamaji, na kukaribisha tena ndani ya chumba cha siri. Leo tupo na somo leo jipya kabisa, ukae mkao wa kula na kunywa Mezani pa Bwana.
Mezani pa Bwana. Amen.
Ni neno la Mungu, ni maombi pia baadaye mwishoni kabisa kunakuwa na maombi, najua unajua kwa sababu unafuatilia, lakini pia mwalike na jirani yako, mwambie humu ndani ya chumba cha siri kuna kitu kizuri mno sana, yaani hautoki mtupu, kuna mahali unakuwa.
Full package. Full package.
Wewe ukitaka kukua kiroho uwe ndani ya chumba cha siri, kuna mahali unakuwa vizuri kabisa.
Amen.
Tumkaribishe Roho wa Mungu ili tuanze kipindi chetu vizuri kabisa.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Yesu, asante kwa upendo, kwa uaminifu wako mkubwa kabisa juu yetu. Asante kwa sababu Mungu unatupigania, asante kwa kutulinda, asante kwa ajili ya kibali hiki uliotupa kuwepo ndani ya chumba cha siri tena. Asante kwa ajili ya mtazamaji uliompa kibali kusikiliza kile ambacho unamwambia kupitia sisi. Tunakushukuru e Bwana, endelea kusimama na kututetea. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wetu, kiongozi wetu mahali hapa. Ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaomba ulinzi Yesu katika ulimwengu wa roho. Yesu, achilia ulinzi wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini, amen.
Amina. Barikiwe Irene.
Amina. Barikiwa sana sana sana.
Barikiwe sana.
Karibu sana.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Habari ya wikiendi.
Nzuri, tunamshukuru Mungu.
Amina.
Amen.
Amina. Niungie andiko la ufunguzi.
Andiko la ufunguzi linatoka Yakobo sura ya kwanza, mtazamaji, kwa wewe mpya, hata wewe zamani mkini umesahau, tunakukumbusha. Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 22 hadi 24. Neno la Mungu linasema hivi: iweni watendaji wa neno, tusi wasikiaji tu.
Watendaji wa neno.
Ehe, amen.
Tuwe watendaji wa neno na tusiwe wasikiaji.
Yes.
Okay, sawa. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na kweli hili neno tulitende. Tumelisikia sana. Tumelisikia sana. Nimekutana na kesi kama mbili tatu. Yaani unakuta watu tunalaumiana, tunasemezana, tunafanya, lakini
Unaweza kukuta shida ni kwamba hatujajua neno. Tukijua neno
tunalijua lakini hatulitendi.
Hatuliishi.
Hatuliishi.
Ah, sawa.
Kwa hiyo hayo malalamiko niliyoyasikia nimesema kama tungekuwa tunalitenda neno, tunaliishi neno, haya malalamiko yasingekuwepo. Irene, lakini tufanye nini? Tufanye nini ili tulitende neno? Mimi ni swali langu litakuwa karibia la kila siku. Tufanye nini kulitenda neno au kuliishi neno?
ili tuweze Ni bidii ya mtu binafsi.
Bidii binafsi. Okay.
Na uamuzi ndani ya moyo.
Okay.
Ni kama vile mtu anahitaji kunywa maji haya. Sasa unampa, lakini asipofungua kinywa kunywa hawezi kunywa, yatabaki tu umumu kwenye chupa.
Okay, sasa okay.
Lakini ikiwa tayari mimi nitafungua na kunywa, yani ndo kiu yangu inaisha.
Utakunywa. Sasa okay, ni bidii binafsi au juhudi binafsi kwako wewe. Je, yule ambaye hatuoni kabisa hata hiyo juhudi binafsi tunamsaidiaje?
Tumuombee.
Tumuombee.
Yamkini katika ulimwengu wa roho kuna namna ambaye amekamatwa rohoni, kwa sababu shetani ni roho ambayo tumuoni katika macho ya nyama.
Amekamatwa.
Kwa hiyo kuna namna ambaye anazuia pia watu kwenda
Watu wa Mungu wasipokee neno lake.
Kwa hiyo yule mtu ni kumuombea toba, ambaye Mungu sema naye.
Okay.
Kuna siku tu atasikia kiu yeye mwenyewe ndani. Yaani kuna kitu atasikia ni kumtafuta huyu Yesu anayetafutwa.
Msukumo wa kumtafuta Mungu. Okay. Okay. Kwa hiyo ndo turudi kwenye maandiko, ombeni bila kukoma, tuendelee kumuombea, kumuombea, kumuombea. Ipo siku tutashangaa naye yuko kwenye lile kundi, si ndio?
Tuko pamoja.
Amina.
Amen.
Naona kama liko sawa.
Sawa sawa.
Barikiwe sana.
Amen.
Irene, tuna somo jipya linauliza kwa nini Yesu alikuja ulimwenguni?
Karibu.
Kwa nini Yesu alikuja ulimwenguni? Mimi naomba Ni swali.
Ni swali sasa hili. Ni swali.
Kwa nini Yesu alikuja ulimwenguni? Mimi naomba nianze na
Yesu alikuja ulimwenguni, alitumwa.
Usijibu haraka sana, natamani niandike hayo maelezo yako.
Taratibu.
Yesu alikuja ulimwenguni.
Kazi ipo hapo. Wewe nikijibu kukosea.
Mimi naandika kwa sababu huwezi kukosea.
Najibu kile ambacho nakielewa mimi.
Ndio.
Sijui mtazamaji ana majibu yapi, atatujibu kupitia message pale.
Anayo naye swali litaenda kwake pia, kwa hiyo ataendelea kujiuliza na kujijibu.
Sawa sawa. Mimi najua Yesu Mungu alimtoa mwanae kuja ulimwenguni kwa ajili yetu sisi ili tupone ama tutoke kwenye dhambi ama tutoke kwenye, ulisema naongea haraka eti?
Naandika.
Tutoke kwenye vifungo vya katika ulimwengu huu wa dunia.
Okay. Hilo la kwanza. La pili.
La pili, Yesu alikubali kujitoa. Yaani alikuja kwa ajili ya kujibali kujitoa kwa ajili ya dunia nzima, kwa ajili ya hawa wanadamu wote, kwa sababu ndio maana alikubali kufa ili kuchukua dhambi zetu na kuchukua mauti.
Wow.
Ehe. Kwa hiyo kufa kwa Yesu amebeba mauti, ambaye yani amenibebea mauti. Ndio maana roho ya mauti ikitumwa kwangu, nikiitia jina la Yesu, roho ya mauti imeshashindwa, haina kibali. Kwa sababu watu hawajajua roho ya mauti inaanziaga rohoni, hatuioni hatuioni kabisa.
kwa macho ya damu na nyama,
Ndio maana washangaa mtu, Biblia imetuandikia miaka mingapi tuishi, lakini wanakatika mtu ana miaka haijafika.
70, 80, 10, 20,
Si mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya shetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu amejitoa, amechukua mauti, tumepewa miaka kuishi, lakini tunajikuta wanakatika au mtu anakatika bado miaka kuishi, kufanyaje? Kufika ama kufikia ule umri ambao Mungu ametuambia. Kwa maana hiyo ni roho ya mauti ambaye inayofuatilia, Jamaa, ni shetani, ni roho ya kishetani, Ehe.
inayofuatilia maisha ya wana wa Mungu, kuwakatiza, kukatiza uhai wao.
Kwa hiyo sasa roho ya mauti ikituma kwangu, mimi ninavyoliitia jina la Yesu, kwa sababu Yesu amekufa kwa ajili yangu mimi, amechukua dhambi, amechukua hiyo mauti, amechukua hizo shida. Ninavyoitia jina la Yesu, hiyo mauti haina kibali kwangu, hiyo shida haina kibali kwangu. Yaani chochote kile kibali ambacho kinatumwa kwangu kwa hakipo, kwa sababu Yesu alijitoa.
Hakikuattack. Amina, amina.
Mimi sina majibu ya namna hiyo.
Wow. Mungu akubariki.
Amen.
Unaweza kuniongezea, yani nimeweka nani tatu, kwa hiyo naomba unijazie ya tatu. Hizo mbili, nafurahi sana kwa sababu unanijibu vizuri.
Unataka majibu ya tatu? Aha. Jibu lingine la tatu naweza nikasema Yesu niseme kama ni mwalimu ama amefanyika mwalimu katika dunia hii. Kwako wewe umemwamini au kwangu mimi naye mwamini. Yesu alivumilia mpaka alivyo mauti kuja kumfikia, alivumilia Yesu kwa ajili ya kutubebea hizo dhambi ama kutubebea hiyo mauti. Sasa nataka kusema, nataka nije kwenye pointi ya kusema hivi, Tuwe wavumilivu kama Yesu alivyovumilia, kwa sababu majaribu yapo.
Ndio natafuta point.
Tukivumilia, tukiitia jina lake, tunatoka kwenye lile jaribu. Iwe jaribu la ndoa, iwe la uzao, iwe jaribu la biashara, iwe jaribu kwenye familia, jaribu la kwenye afya yako wewe.
lolote lile,
Ukilitia jina la Yesu, hilo jaribu limeondoka.
Okay.
Lakini nachoshauri hapo, unapoita jina la Yesu maanisha, yani kutoka ndani.
sio itoke Hapo. Yesu,
Usipige tu kelele tu Yesu, kwa sababu tunajua kusema jina la Yesu au kujua kusema damu ya Yesu. Sawa, unaweza kaisema lakini haina nguvu. Lakini ukimaanisha kutoka moyoni, ina nguvu na ina mamlaka.
ina manifest, Inafanya. Amina. Mungu akubariki. Barikiwe sana Irene.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alikuja na kitu zaidi ya kutuokoa na dhambi zetu. Yaani alikuja na full package kubwa. Maelezo yako yote ni matamu, ni mazuri. Unasema Mungu alimtoa mwanae ili tupone, tutoke kwenye vifungo vya dhambi. Unasema Yesu alikubali kujitoa kwa ajili yetu. Ni kweli, yote alifanya hayo. Unasema Yesu alivumilia majaribu yako, kwa hiyo lazima na sisi tufanye nini?
Tuwavumilie.
Tuwavumilie, kwa sababu Yesu tayari ni role model wetu. Tukimwangalia tunapita mule mule alikopita. Kwa hiyo lazima hata kama ukikutana na mitikisiko ya namna gani, bado unapomwangalia anakutia moyo kwamba kwa sababu tuliambiwa alivumilia mpaka mauti ya msalaba.
Anakutia moyo
Sio kitu chepesi, sio kitu chepesi.
Sio kitu chepesi.
Kwa hiyo kuna kitu nakiona. Mungu akubariki Irene.
Amen.
Naomba unifungulie Yohana 10:10, ndo andiko tunalosimama nalo leo.
Sawa sawa.
Yohana 10:10. Huyu Yesu alikuja na kitu zaidi ya kutuokoa kutoka dhambi zetu. Sababu za kuja kwake tutazipata katika hiyo Yohana 10:10.
Yohana Mtakatifu sura ya 10 ule mstari wa 10. Neno la Mungu nasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amen. Naomba ulirudie tena.
Nirudie tena. Mwivi,
Tuambie inatoka kitabu gani?
Mathayo
Sorry, Yohana.
Yohana. Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amina. Bwana asifiwe. Tunamuona Yesu alikuja kutufanya sisi tuwe na nini?
Na uzima, tele.
na kisha tuwe nao Ina maana uzima na uzima wa ulimwengu ujao. Bwana asifiwe.
Amen. Kwa lugha nyingine hapa naweza kaongezea uzima wa rohoni na uzima wa mwilini.
Yes.
Kwa sababu rohoni kuwa mzima, mwilini pia uwe mzima.
Yes.
Lakini rohoni kuwa hakuna uzima, mwilini huwezi kuwa uzima.
Mwilini hakuwezi kuwa.
Ni kama vile mtu anapokuja kukulogea biashara yako, ameiharibu katika ulimwengu huo, na mwilini ameiua. Ndio maana mara nyingi mtu anakuta mtu anapita tu haoni kama kuna duka roho ya dharau imepita, yani wewe mwenyewe yani haoni chochote.
kama la mchele, haoni duka la dawa, haoni ni unauza kanga, wameshaweka kitu kingine,
Kumbe katika ulimwengu wa roho kumefunikwa.
Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye andiko hili ya Irene tunagundua kitu kikubwa kilichomleta Yesu. Unaweza kusema alikuja ili tuwe na maisha yenye furaha, kwa sababu kama amekuja ili tuwe na uzima, ukishakuwa na uzima Irene, Yes.
furaha lazima iwe.
Alikuja ili tuwe na yani tufurahie uumbaji wake, tufurahie kwa namna alivyotuweka hapa duniani, na akaja ili atufanye tuendelee kuwa na, unajua Yesu hajawahi kutuwazia mabaya. Anatuwazia Mema.
mema.
Sisi tu ndo tunawaziana mabaya. Kwa hiyo Yesu kuja kwake yeye kwetu kulikuwa kwa uzuri, kwa uzuri. Sisi
Ndio maana ukiangalia alipita kila mahali.
Yeah.
Kama ni kwenye roho ya kudharauliwa, alidharauliwa sana, kutemewa ametemewa. Kuvuliwa nguo kabaki uchi ni aibu.
Aliaibishwa.
Kuchapwa fimbo,
Kwa hiyo hakuna tukio ambalo hajakutana nalo.
Yani mateso yote alikutana nayo. Yote haya tumtazama yeye ili tuweze kuvuka. Yaani ukipatwa na ile jaribu unasema Yesu alinibebea kwa sababu alipita kwenye nyakati. Kuna maneno ambayo unakuta yanakuja katika maisha yetu. Kuna lugha ya mwanadamu ambayo inaweza kaja ikakuumiza. Lakini ukimsema hivi mimi naweza kaa nimeumia kuliko Yesu kweli? Yesu aliumizwa zaidi.
Yeah.
Yesu aliumizwa zaidi.
Ile fimbo ile kupigwa.
Lakini unaweza kama nimepigwa labda kofi au nimefanyaje na mume wangu, Hivi kwa Yesu alipigwa zaidi na zaidi, yani ni mijeledi, yani ni kama amechana chanwa hivi, yani anasema kama Yesu mwenyewe alipigwa hivi, sasa mimi Unasimama.
Mbona sijafika kwake? Mijeledi. Eti mimi mbona cha mtoto?
Lakini kwa imani kwa sababu baya zaidi uligongolewa msumari miguuni, mikononi, ukagundua maumivu haya au hichi nicho choma nacho au hichi yani
Wewe fikiria kamwiba kadogo kana kuchoma, unasimama, unachachawa, unaruka, unafanya, lakini ule msumari
Kwamba Yesu kugongelewa msumari, kugongolewa hivi tena ukiwa hai si mchezo.
Akikuwa chepesi.
Yani si mchezo. Akikuchomi chana kutoka, kumbe unagongolewa na baki nao hapo hapo. Kwa hiyo yani ni maumivu ambayo yanakuwa ni si ya kitoto. Kwa hiyo atakuwa tuwe na, si nisemeje, yani ukikumbuka mateso ya Yesu ndani yako kuna kitu yani unakipata. Yani kuna kitu unakipata.
Mimi Irene huwa nina tabia moja. Natamani sana kutenda yanayompendeza Mungu katika maisha yangu, kwa sababu nikitenda tofauti huwa naona kama namrudisha Yesu msalabani.
Kwenye mateso.
Yeah. Yaani naona kabisa Yesu anagongelewa, naona miguu, mikono, naona anavyochapwa, naona anavyovalishwa lile, yaani huwa naona hivyo. Kwa hiyo namwambia Mungu, naomba siku zote kwenye maisha yangu mpaka utakaponichukua nitende yanayokupendeza. Kwa sababu hakikuwa kitu chepesi cha Yesu pale msalabani.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ili ufurahie maisha lazima upokee aina ya maisha ambayo Yesu ametoa bure kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya mtazamaji.
Amen.
Lazima tuyafurahie. Kwa sababu alikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele.
Sawa sawa. Tele.
Sasa ili tuwe na huu uzima, kuna namna tunatakiwa tuyachukue maisha ya Yesu. Lazima tufanyike wanawake, tuzaliwe upya au tuzaliwe mara ya pili, si ndio Irene?
Sawa. Unaweza kazaliwa mara ya pili hata leo hii. Kwa sababu mimi nilizaliwa mara ya pili nikiwa na ukubwa, yani nikiwa na akili zangu timamu, yani naelewa. Kuzaliwa mara ya pili ni kupokea kitu kipya ndani yako, kupokea nguvu ya kiroho. Na maana kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa.
Kwa sababu ukiangalia katika ubatizo ndipo unajazwa Roho wa Mungu. Ukiwa tayari, lakini hata yani Roho wa Mungu utambeba au utatembea na hiyo nguvu ya kiroho ndani yako. Lakini kama hauko tayari, ile nguvu ya kimungu haitakuwepo. Tunarudi katika swala la imani. Ndio maana watoto wadogo hawa tunawabebea imani, tunaenda kuwakirimia. Ili wewe hapo uliomkirimia kumbebea, yani uje uendelee kumfundisha cha kimungu ndani yake mpaka muelewe huyu Mungu au muelewe huyu Yesu. Akikuwa pale, ndio maana anarudi mwenyewe kukiri kwa kinywa chake ili yani aishi, asimame yeye kama yeye, ajitegemee.
Asimame sasa yeye kama yeye, tofauti na kule alivyokuwa amesimamishwa na wazazi.
Ehe. Kwa hiyo sasa ina maana ukiwa tayari kukimeza kile, ni ishara katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu kikubwa sana unakipokea.
Kimeingia ndani yako.
Sasa shida inakuja, ndo mtu yani kama hivi yani unabatizwa ukiwa mtu mzima, ukiwa hujaamini hamna kitu cha kufanya pale.
Yeah. Ni kweli.
Ni kama vile tunavyokushiriki chakula cha Bwana au damu ya Yesu. Hiyo sio damu tulioikinga kwa Yesu mwenyewe hivi wakati huo. Sasa hivi tunaita damu ya Yesu ni zabibu. Tumeigeuza kwa nini? Damu ya Yesu. Kwa hiyo ukienda pale madhabahuni ukisema inakunywa waini, inakuwa waini kweli.
Akili yako ikikwambia waini, unakunywa waini, lakini akili yako ikikwambia unashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo.
Ehe. Usema hii mimi hii sio damu, hii ni waini, unakunywa waini, hamna kitu cha kufanya pale. Huu ni mkate, mkate tu wa kawaida huu. Lakini ukila kama mkate unakuwa mkate tu. Wewe unaondoka mtupu, hamna kitu ulichokifanya pale. Lakini ukienda kwa imani kwamba hii ni damu ya Yesu, nikiinywa hii damu ya Yesu, ile kansa inaondoka, kwa sababu damu ya Yesu ni ina uzima ndani yake.
Naenda kushiriki, inaniondolea. Yeah.
Damu ya Yesu ina utakaso ndani ya Yesu. Yaani damu ya Yesu kuna kitu kinafanyika nikiimeza hivi tu. Yaani kuna kitu. Ndio maana ukuta mtu akienda kwa imani, akimeza ile damu ya Yesu ama akidondoshia tu mdomoni, mapepo yanalipuka. Kwa sababu gani? Ameenda kutoka moyoni.
Yeah.
Kwamba zile roho ambazo zilikuwa ndani ya nafsi yake zinaondoka.
Zina.
Sasa unaweza ukajikushangaa watu wanasema kwamba kuna tofauti, mtu anasema hivi, unaenda kushiriki damu ya Yesu kama una dhambi. Sawa, dhambi mwanadamu hukosi dhambi, kwa sababu unaweza kukuta hata kama umelala hujatoka kutwa nzima nyumbani kwako umejifungia, dhambi lazima ikukute tu, kwa sababu wewe ni mwanadamu, utawaza, utafanyaje?
Yeah. Tunawaza, tunawaza, tunanena, tunatenda. Yaani tuache basi za kutenda, tunawaza.
Yani ehe. Kwa mtu anapodondoka pale anaposhiriki damu ya Yesu unaonekana kama ni dhambi ameshiriki, alikuwa na dhambi. Kumbe mwenzio amefunguliwa, kuna roho ambayo ilikuwa ndani yake, ama ilikuwa kuna roho ya mizimu ama roho za kibibi, roho zile ambazo zimekamata.
Yeah.
Anatembea na jina la bibi. Bibi hajawahi kuokoka, bibi hajawahi kushiriki damu ya Yesu.
Yeah.
Wewe ni nani ukashiriki hiyo damu ya Yesu? Kwa hiyo unaposhiriki kuna agano fulani linaondoka ndani, linadondoka ti.
Kwa hiyo linaondolewa.
Sasa na kidondoka nakuta yani anapambana hiyo roho. Kwa hiyo lazima na yeye adondoke, kwa sababu hiyo roho inapambana ili itoke mwachili. Si nimeenda wapi wewe?
Amina, ubarikiwe.
Na unauliza swali moja na kwa majibu
Limezaa, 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 limezaa. Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu alisema na wanafunzi wake katika Yohana 5:26, naomba niisome. Anasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo Yohana 5:26, kama vile, kama umeiona soma.
Umetaja haraka tu hata mtazamaji kama amesikia. Sawa sawa. Yohana 5 mstari wa 26.
5.
Na Mungu linasema hivi, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, hivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alikuja kutupatia maisha kama walionayo yeye na Baba yetu wa mbinguni. Yaani kama vile hebu lirudie tena hilo andiko, naona kama linataka lirudie nilisikie.
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, hivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Alikuja kutupatia maisha kama walionayo yeye na Baba yake.
Ehe.
Kwa hiyo sasa maisha aliyotuletea Yesu, Irene, tunayo, tunayachukua,
Yaani ukiamua kuyabeba, ukiamua kuyaishi unaweza.
unayo.
Lakini usipoamua, ndio nilikuwa nazungumza nikatolea mfano wa kushiriki mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Usipoamua, kwa sababu ni swala la imani.
Yes.
Unaweza kusema nipo na Yesu, twendeni twendeni, kumbe wewe katikati ya ule msafara Yesu hata kutambui. Kwa sababu gani? Hujambeba. Sasa kama huko tayari Yesu kukaa ndani yako wewe na yeye hayuko tayari, atakutambuaje?
Sio rahisi.
Sio, umeelewa? Kwa sababu bidii yako wewe Ndipo nakuweka karibu na kile kitu ambacho nahitaji. Bidii yako, au unaweza nitolea mfano kama humu ndani sisi familia tunavyoishi. Yaani mapenzi yako na yule mtoto ndipo unamleta karibu, ndipo anazidi atakupenda. Lakini kama huna mapenzi na yule mtoto, atakuja kufanyaje kwako?
Sio rahisi.
Anakukimbia. Yaani kwanza akikuona hivi anakukimbia. Ndivyo ilivyo.
Masaa yote anatafuta vikona vyake.
Kama huna mapenzi na Yesu, Yesu anawezaje kuwa, yani anawezaje kuwa ndani yako?
Sio rahisi.
Kwa sababu humtaki.
Na nakumbuka kuna andiko, si ni Yohana hiyo hiyo, anasema tazama niko mlangoni ninabisha, mtu akinifungulia nitaingia. Si ndio? Ina maana kama humtaki atakuwa mlangoni anabisha tu, ina maana hataingia kwa sababu hujamfungulia.
Humfungulii.
Mungu atusaidie. Irene, kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa katika maisha ya uzima wa milele wa Mungu.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Kabisa. Amen.
Sisi tumezaliwa na baba yetu wa duniani, si ndio? Baba yetu wa duniani yupo. Na lakini unapozaliwa mara ya pili unapokea aina mpya ya maisha ambayo Kristu anayataka yawe Yes.
Ya kiroho. Aha.
Yeah, Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha na asili ya Mungu inakuwa imewekwa ndani ya roho yako unapozaliwa mara ya pili. Hivi ikitokea mtu akakuuliza swali kwamba kwani kuzaliwa mara ya pili ni kufanyaje?
Naona sauti imeishia kabisa.
Imeishia, yani tumeipiga.
Ehe, nitoka nimeuliza swali kama
Akasema, kwani kuzaliwa mara ya pili ndo kufanyaje? Unajua kuna mtu leo anaweza akawa na hilo swali haelewi.
haelewi. Kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa na kuamua wewe kuwa na Yesu ama kuokoka. Maana kuokoka pia ni kuacha matendo mabaya au njia mbaya, ndio maana kuokoka. So mtu anaenda anasema mtu anataka kuokoka, upo kila mahali, wewe kila sehemu unaokokaga tu, ila hubadilike kwenye matendo.
Unaokoka.
Sasa sio wokovu huo, si umeelewa?
Na hilo mtumishi tunaliwekaje? Tunatakiwa tufanye nini katika hilo eneo? Kwa sababu tumeokoka sana. Mikutano ya watumishi wa Mungu ikija tunaokoka, tunaokoka, tunaokoka.
Tunaenda huku unaitwa unaokoka, lakini pale unaona mimi bado
Tunaokoka, tunaokoka. Wakija na wanakuja sana, hao wataitwa mbele utaenda, utaitwa mbele utaenda. Kuna mwingine niliona wapi, kuna sehemu nilikuwa kama siku mbili tatu, jana yake kaitwa kaenda. Imefuata siku ya pili, yani zile siku karibia zote yeye alikuwa anaenda. Sasa nikawa nasema kuna sijui kama unanielewa.
Nimekuelewa, ndio nasema ni si nisemeje?
Okay. Nisaidie kuiweka vizuri.
Sijajua, yani hapo tunarudi kwenye swala la imani. Unaweza kujikuta labda kuokoka alitegemea kwamba sio alitegemea kwamba kuona nini katika hali ya mwili, lakini katika hali ya mwili anachokisubiria kile hakijatokea bado. Kumbe kuokoka ni habari ya rohoni.
Amen.
Kuokoka ni habari ya uamuzi wako kubadilisha mazingira yako au kubadilisha tabia yako Kwa sababu mimi hapo labda sikuta labda alikuwa ni mlevi, mvuta sigara, ni mtu mwizi, muongo, si umeelewa?
Na maisha yako uliyokuwa nayo.
Yaani tabia zile mbaya ambayo umezibeba. Dalali yule ambaye ni muongo, na wewe ni dalali lakini unakuta udalali wako ni wa uongo, unakula pesa za watu, kumbe yani kile ambacho natakiwa kumuuzia au kumletea hujakileta, unamdanganya. Lakini kwa sababu wewe ni maarufu wako, unaonekana kweli wewe ni kazi unazifanya, nitakuamini. Nimepata kiwanja kizuri sana, yani ukikiachia yani hutapata kama hicho, si umeelewa? Yani unamhamasisha mtu, kulikuwa kuna mteja mwingine. Sasa yule alikuwa anataka kuzidi kwenye pesa yako pale, badala ya labda milioni 10, kwa sababu yule alikuwa amekuja na milioni 12, lakini kwa sababu wewe ni rafiki yangu bwana, nakupenda, sitaki kukosa ile eneo. Yani nimempambania yule mtu, sitaki afike kwa nani? Kwa mwenye kiwanja, kwa sababu akifika kama na milioni 12 atamchagua mwenye hela ndefu. Kumbe ni uongo mtupu. Si umeelewa?
Anakubania huku.
Sasa mimi nakuamini. Sasa nakuamini vipi? Kwa hiyo ninaweza tanguliza hata kidogo kwanza. Tanguliza kidogo tumshike huyu mtu. Ili akishashika hii hela hataweza kuiachilia na kufanyaje? Na kumchukua mteja mwingine. Kwa hiyo unasemaje? Leta milioni 5 kwanza hapo. Alafu ukitoka kazini hapo tukija ndo tumalizane mambo sawa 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 sawa. Unampa milioni 5, kapotea. Anza kwambia oh si nini? Oh si nini? Akishakula hiyo. Kwa hiyo ni matendo ambayo unakuta bado wewe kama umeokoka na uko kwenye hizi roho za namna hii, hujaokoka bado.
Yaani Irene, sijui umeendaje huko.
Kwa sababu tumezungumzia habari ya wokovu.
Ndio hicho, yani nashangaa wakati umenikuta naongea na simu mpaka ukaniambia unachokiongea kama vile umetusikia tunachoongea. Huyu dada nilikuwa naongea naye milioni 5 aliyeokoka ndo kazichukua, Na ameishi. Yaani sijui umeingiaje.
Tuishie hapo, mambo yatakuwa mengi.
Tuishie hapo, tuishie hapo. Bwana asifiwe.
Kwa nimegusa pale ambapo kuko wazi kabisa.
Yaani nimebaki na shangaa.
Kwa hiyo nataka kusema yani mtu anayeokoka leo, kesho ni kuacha matendo mabaya.
Anaacha mambo mabaya, Matendo mabaya.
Unatakiwa ufanye matendo yale ambayo yanampendeza Mungu. Yakimpendeza mwanadamu na Mungu anafurahi. Ndipo na si unasemaje Kiswahili hapo?
Nilikuwa nasoma Hebu kiseme kitusaidie.
Yaani mimi nikichukia, nikivuruga, yani nikivuruga wanadamu, namvuruga Mungu. Sababu Mungu ni roho. Mungu ni roho. Sasa kama unawasema nimeokoka, unaokoka ni sasa?
Uokoke tuyaone matendo. Ndo kama Mathayo anasema hivi ndivyo nuru yenu na iangaze. Ina maana kama nuru yako inaangaza, umeokoka, unampenda Mungu, unapenda wanadamu, unatenda matendo mazuri, watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ni matendo yangu Irene na matendo yako atafanya Mungu atukuzwe.
Kabisa.
Sasa kama matendo yetu si salama, ina maana hakutakuwa na Mungu kutukuzwa.
Lakini matendo yetu yakiwa mazuri na familia zetu zimepona, yaani tuseme taifa limepona, au dunia imepona.
Na taifa limepona, Ulimwengu umepona.
Kwa sababu yani hatutafanyiana yale mabaya kuumizana.
Hakutakuwa na vuta nikuvute. Hazitakuwepo.
Hatutaibiana, tutauana,
Hatutachukiana, hatutachukiana. Na kama leo ulimwengu umejaa chuki kuliko maelezo, hatutasemezeana maneno magumu. Barikiwe sana Irene.
Amen.
Yakobo 1:18 anasema, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Kwa kupenda kwake Kristo Yesu alituzaa sisi, alituzaa ni mimi na wewe na mtazamaji, ili tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
sisi,
Nini maana ya limbuko?
Maana ya limbuko, limbuko ni kitu cha kwanza kuzaliwa, yani kizuri.
Nipe tano.
Sio kama nimekosea.
Uko vizuri, uko vizuri.
Niko vizuri, eh?
Uko vizuri, Mungu akubariki sana.
Limbuko ni kitu cha kwanza kuzaliwa kizuri. Kwa sababu kama mfano labda una migomba ya wewe migomba ni migombani huko uliozaliwa, haiwezi kutoa mfano namna utanielewa kwa haraka. Shamba ndo umelipanda ndo la kwanza. Migomba ndo umeipanda kwenye ile ardhi ndo inaanza kutoa ndizi. Unajua ndizi inatoka za kwanza pale zina ya maana.
Iko hivi, iko hivi.
Kwa ile ndizi ya kwanza Mungu anasema hii si ya kwako, ni yangu, nipe.
Sio ya kwako.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri.
Alafu Irene umeniambia kitu.
Nimekukumbusha ndizi hapo. Wewe rudi hapo.
Umenikumbusha ndizi. Ui. Umenikumbusha kitu kimoja, sikuwa mwaminifu mbele za Mungu.
Ukawa mwaminifu.
Kutoa limbuko.
Kutoa limbuko.
Ile ndizi kweli ilikuwa kubwa. Lakini Irene kilichofuata hakikuwa salama.
Kwenye ile ndizi?
Yeah.
Ilibebwa.
Yaani ilivyo ya kwanza ile ilivyotoka tukaila.
Ilibebwa na vipaka nini?
Sasa zilizofuata Irene, ile ilikuwa na yani na
Kwenye malimbuko inahitaji moyo na inahitaji sana nguvu ya Mungu itukumbushe.
Sasa, Ngoja nikwambie yale Irene, mimi nayasema haya kwa faida yetu sisi na faida ya mtazamaji.
Kwa sababu Nacheka kwa sababu nahisi najicheka mimi mwenyewe. Hebu tuishie hapo tu.
Mimi naomba niliseme Irene.
Haya, niseme.
Ndizi ile ilikuwa kubwa sana, lakini sijui nini kilitukoroga tusiibebe kuipeleka kwa Bwana. Nisikilizie Irene. Tuna mparachichi sisi pale nyumbani. Ule mparachichi
Ukazaa.
Ukazaa. Parachichi ni kubwa liko hivi. Nikawa namwambia baba, haya yote haya itabidi tufanyeje tuyapeleke kanisa. Akasema sasa yatadondoka kwa wakati mmoja. Nikamwambia sisi tutaona tutakavyofanya. Irene, sijui adui alitoka wapi. Tulijikuta tumejichanganya, tumefanya maparachichi hatujayapeleka kwa Bwana.
Meyala memaliza.
Hata kusema basi tumeyala, tuchukue pesa tuipeleke. Yaani sijui nini kilitukoroga.
Mimi nachosema hivi, kwenye sadaka kuna upinzani.
Irene. Okay.
Kwenye sadaka yote ile kuna upinzani.
Tena mimi nafikiri hii ya malimbuko hii, upinzani wake ni mkubwa sana.
Kwa sababu natoa ushuhuda huu. Kuna mtu alikuwa anauza nyumba. Nyumba yake ilikuwa ni ghorofa tu. Yaani ni kwamba ana shida kuiuza, atakuwa kuiuza. Sio kama nyumba ina shida, hela yeye ana shida na hela. Sasa nyumba haiuziki. Akaita mtumishi kwa ajili ya maombi. Kweli nyumba ilikuwa na vifungo katika ulimwengu wa roho. Mtumishi akasemeshwa, sauti ya Mungu ikamsemesha kwamba akiuza hii nyumba itauzika hii nyumba si muda mrefu, hata mwezi uishi. Kwamba atoe nini? Zaka. Nyumba ikauzika. Hela nzuri tu. Sasa yeye akasema, na yeye yani ule ujumbe alimpatia kabla hata nyumba haijauzika. Akamwambia haina shida kabisa mtumishi. Siku si nyingi nyumba ikauzika. Akasema hivi, Hii kweli hela yote hii ni mtu
Yale yale ya ndizi.
Hela yote ni mtu mtumishi.
Yale ya ndizi na maparachichi.
Haiwezekani. Haiwezekani. Unajua ni kama vile shetani ameichukua ile hela. Kwa sababu mimi nawaambiaga watu kimoja.
Hivi watu wa Mungu tunauelewa maeneo hayo?
Hatuna uelewa.
Hatuna. Bwana tusaidie.
Moja, uelewa wa kwanza ambayo yani hatuna. Mtazamaji usikie vizuri, kuna kitu anatakiwa kidake hapa. Cha kwanza, pesa unapoipokea kwa mtu lazima uiombee. Ondoa ile nafsi ambayo imeambatana na ile pesa. Kwa sababu pesa unaweza kufikiri umepewa hela nyingi, kumbe hujapewa hela nyingi, ama umepewa lakini katika ulimwengu huo wana namna ambao wanachukua pesa zao. Lakini wewe mwenyewe kama hujaimiliki katika ulimwengu roho, hujaifunika kwa damu ya Yesu Kristo, itaondoka.
Kwa ina maana itaondoka.
Lakini hutajua imeondokaje.
Imeondokaje?
Utakuwa ushangaa tu lengo lako lijatimia, mambo yote yamerudi.
Yaani mbona mimi nilisema nitauza hivi, alafu nitafanya hiki, nitafanya kile.
Unasema ehe. Kwa hiyo cha kwanza, ukiwa una nguvu ya kiroho ndani yako ya kuelewa, lazima uiombee ile hela. Sikiliza wewe, pesa nimekuuza kwa ajili ya nimekupokea.
Nina moja mbili tatu.
Ninakukomboa kwa damu ya Yesu.
Ninataka haya niliyokusudia yadhihirike.
Yani isemeshe. Isemeshe. Ukimaliza kusemesha, toa zaka, weka pembeni.
Kisibaki hata kimoja. Okay.
Kwa sababu Mungu ametuambia kwenye maandiko yake, nijaribuni kwa njia hii muone kama sitawafungulia nini So ukitoa zaka haupotezi.
Madirisha ya mbinguni.
Yaani kuna namna ambayo unafungua baraka zaidi na zaidi.
Amen. Yeah.
Lakini yote hayo ni imani ndani yako wewe.
Na wewe pamoja na Mungu wako.
Usitoe kama vile, yani yes, usitoe yani ikakuumiza kama ndio umepoteza, haupotezi.
Jamani hizo.
Sasa ukishamaliza kuiombea pesa, lazima utoe zaka uiweke pembeni, isemeshe pia zaka.
Baba.
Uiambie kitu, usitoe kimya kimya. Yaani ninapokuambia hali ilikuja kuwa mbaya kwa yule mtu ambaye aliuza nyumba.
Mungu amsaidie.
Malengo yake yote hayakuweza kutimia kwa sababu gani?
Hayakutimia.
Itimia lengo moja tu.
Kwanza kawa mkaidi, sijui niseme kaigomea sauti ya Bwana.
Sababu hiyo inakuwa ni dharau sasa. Au niseme ni tamaa. Wewe Mungu uenda kukurupa, Mungu akamtuma kweli kuja kufanya kazi pale. Fikiria ameuza miaka mitatu.
Nakumbuka. Ndo nitaka niseme hicho. Kumbuka umepiga mark time huku nyumba imegoma kuuzika. Haya, mmetafuta maombi, nyumba imepata mteja. Unapewa assignment au unapewa kitu cha kufanya, zaka itoke, unakuwa
Zaka itoke. Kumbe kwenye zaka pale usikuta yani kuna kitu kizuri kakipata.
Mungu angekifanya ya.
Yani kunge ile hela ingezaa na kuzaa. Kwa hiyo pale alichofanikiwa tu kununua kiwanja na kujenga nyumba nyingine ikaishia nusu, biashara ikaisha.
Mungu atusaidie. Irene. Kuzaliwa kama ulivyosema, limbuko ni matunda ya kwanza. Yaani mimi nimekuelewa vizuri na salute kwako, Mungu akubariki.
Amen.
Naomba niseme neno la mwisho. Kuzaliwa mara ya pili ina maana Mungu amekuzaa wewe ili uwe wa kwanza na bora kuliko viumbe vyote. Kuzaliwa mara ya pili ina maana kama tumezaliwa mara ya pili, Mungu ametuzaa tuwe wa kwanza na bora zaidi kuliko kila kiumbe chini ya hili jua. Unakuwa katika daraja la juu kabisa unapokuwa mshirika wa asili ya Mungu.
Unamwambiaje mtazamaji ambaye hajazaliwa kwa mara ya pili?
Mimi yani asiwe na maneno yale kwamba kuna watu wana tabia ya kusema utaokokaje ukiwa hai. Sasa mimi huwa nawauliza kwa sababu maandiko yanatuambia
Kwa nataka kuokoka akiwa amekufa. Ngoja kwanza mama nichekeshe.
ipo sana. Irene, hujakutana nalo? Watu wanaongea sana, utaokokaje ukiwa hai? Watu wanaliuliza sana tena, hata ambaye hukutarajia. Sasa huwa nawauliza, neno la Mungu linatuambia ukimkiri Yesu kwa kinywa utaokoka. Sasa unaokokaje ukiwa umekufa?
Amna, tusiwe na imani mtazamaji. Ukiwa na imani umepotea. Yaani sasa hivi ni matengenezo, hebu tengeneza.
Yeah.
Yaani na tume,
Alafu unajua Yesu anakaribia kurudi, eh?
yaani atarudi kwa yule ambaye anamwamini.
Hayuko mbali.
Wewe kama
Anakaribia kurudi, hayuko mbali. Wewe uliyemwamini simama kwenye hilo. Wewe ambaye umejitengenezea mazingira yako, utajua.
naomba niishie hapo, sio na maneno mengi. Twende mbele za Bwana mtazamaji, tuingie kwenye maombi. Tuingie kwenye maombi.
Tunaombaje hapa?
Maombi haya yatakuwa yamebeba sana kwenye toba, kwa sababu tunajikuta tumesema tumeokoka, lakini matendo yetu hayapendi, yani hayapo kabisa vizuri.
Tunaombea nini? Okay. Ni tofauti na wokovu, ni tofauti na wokovu.
Kwa hiyo mtu anasema umeokoka, unafanya vitu vingine ambavyo kwa kweli unamuumiza Yesu.
Havitupendezi wanadamu, havimpendezi Mungu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako Bwana Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki, tunakushukuru kwa ajili ya somo. Bwana Yesu, asante kwa sababu Mungu kuna mahali unatukumbusha. Tunakuja mbele zako Bwana Yesu, tunatubu kwa sababu sisi ni wanadamu. Tunajua Yesu tumekukosea mno sana.
Tunaomba toba na rehema pale ambapo tumesema tumeokoka, tumezaliwa kwa upya, lakini bado matendo yetu si mazuri, matendo yetu hayakupendezi. Tunatubu Yesu Kristo. Naomba rehema kwa ajili ya mtazamaji, naomba rehema Bwana kwa ajili ya kila mmoja katika dunia hii Yesu Kristo. Kuna wengine Mungu wa rehema wana mioyo migumu, wanafanya mambo mabaya ambayo hakupendezi wewe. Wewe peke yako unaweza kumsemesha, unaweza kumfinyanga tena kwa mara nyingine. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yake huyu ambaye anafanya matendo ambayo hayakupendezi wewe. Naomba rehema kwa ajili ya huyu, kwa ajili ya kuumiza wanadamu, kuumiza wenzake, na tubu. Naomba rehema kwa ajili ya huyu ambaye amekuwa ni mwiba kwenye familia. Bwana, natubu kwa ajili yake. Ninaomba rehema Yesu Kristo kwa ajili ya ndoa hii, Mungu wa rehema. Naomba toba na rehema kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Naomba rehema pale ambapo huyu ameumizwa, ameumizwa kwa kutapeliwa, ameumizwa kwa namna nyingi. Yesu Kristo, msamehe tu Bwana. Naomba rehema kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Lakini Bwana Yesu, kumekuwa kuna roho nyemelezi katika ulimwengu wa roho ambaye yamkini tumeipa kibali sisi wenyewe. Tunafunga hizo roho zote, hazina kibali wala hazina mamlaka katika jina la Yesu. Kuna mahali watu wanashindwa kukutumikia wewe kwa sababu hizo roho zinawasumbua ndani yao. Roho zinawasumbua ndani yao, zinawazuia kusimama vizuri. Bwana Yesu, napeleka damu yako takatifu yenye nguvu, hizo roho zikaangushwe zote katika jina la Yesu. Hazina kibali wala hazina mamlaka, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna mahali huyu anataka kukutumikia wewe, kuna mahali ameumizwa, amesikia maneno ya kumgonga, akili yake imeumia. Bwana, moyo wake umeumia. Ninatubu kwa ajili yake, natubu kwa ajili ya yule ambaye amesema maneno magumu ndani yake, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Naomba rehema kwa ajili ya wale ambao wanakaa vikao vya sirini kwa ajili ya kupanga mipango mibaya juu ya mwanadamu. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninafuta hizo roho zote kwa damu ya Yesu. Yesu, tukumbatie Bwana. Tunatamani sana tukae kwako, tunatamani sana tukutumikie, tunatamani sana sana tufanye matendo mazuri, lakini Bwana Yesu, katika dunia hii kuna milango mingi. Yesu, tusaidie tusijikute tumeingia kwenye mlango wa uharibifu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tumeomba tukiamini, hakika uko mahali pa Bwana Yesu na umesikia haya maombi. Tunaamini Bwana unaenda kumgusa kila mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini, amen.
Amen. Amen. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina, barikiwa sana sana sana. Amina.
Mungu akubariki mno kwa maombi mazuri, yametuvusha.
Amen. Amen.
Yametuvusha.
Karibu mwage mtazamaji.
Mwage mtazamaji.
Ndio.
Okay. Sisi tunampenda sana kwa sababu yuko na sisi, hajatuacha na anafanya mambo yote.
Kabisa.
Asisahau kuwezesha huduma, kulike,
Kuwezesha huduma ni muhimu jamani. Unajua kwa mshatuona na juisi makoo yanakauka kwa mkitu
unywe maji, koo likikauka unywe maji.
Sasa huyu anajitolea kwa maji na yeye sasa tunamtafuta wa juisi tena au wa maziwa.
Kwa maji naye atachoka. Na yeye asisahau kusubscribe.
Amina. Mbarikiwe sana, tunawapenda.
Afanye hayo kwa utukufu wa Mungu.
Amina.
Ili mambo yaendelee kwenda, tuendelee kula na kunywa mezani pa Bwana, si ndio Irene?
Amen.
Mungu akubariki sana.
Kiroho zaidi.
Yeah.
Haya ya mwilini atubeba mwilini, kama hivi makoo yamekauka, unaweza kuomba kuanzia sijui saa ngapi, unaingia tena chumba cha siri mno.
Tule na kunywa.
Amina.
Kaka mkubwa naye Mungu ambariki sana, tunampenda.